Bibi anayefahamika kwa jina la Lemi John mwenye umri wa miaka 84, mkazi wa kata Kinunga, wilaya Igunga, mkoani Tabora, amemwomba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amsaidie kuingilia kati mgogoro wa shamba lake ambalo lilipatikana madini ya dhahabu baada ya kuwepo kwa mchimbaji anayedaiwa kuingia kwenye shamba lake na kutaka kumuondoa licha ya kuwepo kwa zuio la kusimamishwa kwa shughuli za uchimbaji katika eneo hilo. Bibi huyo ambaye hawezi kuzungumza Kiswahili amesema eneo lake lenye ukubwa wa hekari 6 aliachiwa na mume wake, lakini kutokana na kuwa maskini wanataka kumpora eneo hilo.
Nalīkūlomba raisi ūnigunanhe ūng'wibala lyane nakashigehe nigashe ng'wibala lyane. Nalīchīla munūmu dūhū ūnene kūlū bayomba gīkī ūtahama, natūsamaga ningī ūnene, naligasha ng'wenūmu dūhū. Nache nūnamhala wane ochīla ūmu pye ligasha pye ng'wenūmu, nakashigehe baba, naluha. Nūgīkī nakūhūmyaga jisoji, ūbafubafu dūhū baba, nūkapunagūla īchalo līngī natūhayiwa kīngī, ng'wenūmu dūhū nalīchīla ūnene.
Sema kwamba anamuomba Mheshimiwa Rais amsaidie huyu mama kwa sababu hana pa kuenda, kwa sababu anafukuzwa hili eneo, anaambiwa kwamba halimhusu, sio la kwake, na ambapo wanamdai kwamba alifariki ni mume wake ambaye walihangaika kulitafuta mpaka wakalipata hili eneo. Sasa anaiomba serikali imsaidie apate haki.
Nene aha nakūkoyiagwa nūng'walabu, nakwīmagwa īhasī yane nīyo ng'wibala lyane, nakūwīlagwa ndūhū bebe ūkūsola.
Hapa anasumbuliwa na mwekezaji, ananyanyaswa kupitia eneo lake, yaani hapewi chochote, yaani na hili eneo lilikuwa la mume wake. Ananyanyaswa, anafukuzwa kwenye eneo lake, ameambiwa kwamba aondoke na hapewi chochote tangia madini yapatikane hapa. Mimi naitwa Matinde Pagingeleja, ni mkazi wa kijiji cha Mwamapuli, kitongoji cha Magharibi, ni mkulima wa hii familia. Baada ya kufariki baba mkwe, mimi nilikabidhiwa kuwa mlezi wa hii familia kwa sababu huyu mama mkwe hawana watoto wengine wa kiume, bali sisi wakulima, mimi mkulima ndio mlezi wa hii familia. Sasa tunaiomba serikali itusaidie, Mheshimiwa Rais na waziri watusaidie. Lile eneo ambalo tunagombania pale ambalo liko kwenye mgogoro lina thamani ya hekari 6 na madini yenyewe yanayochimbwa pale ni dhahabu. Sisi hapa tunaishi tangia miaka ya 60, lakini machimbo yamepatikana 2012 mwezi wa 9. Kwa maana hiyo sisi hapa Mwarabu ametukuta, sasa wanataka kutuondoa hapa kwa nguvu zao kwa ajili ya kutumia pesa zao, kwa sababu sisi wametuona ni masikini.
Mohamed Omar Mari, mchimbaji anayetuhumiwa kuhusiana na eneo hilo, alisema kuwa hakuna zuio lolote la uchimbaji wa madini lililowahi kutolewa.
Ukiona stop order na kama ya kuzuiwa kufanya kazi, si polisi ipo, sheria zipo. Nadhani ungeenda kuuliza wilayani. Hakuna zuio, zuio hakuna.
Na huyo bibi unamfahamu ambaye mme wake alimwachia hilo shamba la familia?
Nadhani ungeuliza ofisi ya madini ndio atakaye kujibu. Taarifa ziko madini na wilayani. Shukrani baba.
Alipotafutwa afisa madini mkoa wa Tabora Abel Madaha kuhusiana na suala zima la madini linaloendelea katika eneo hilo, alisema kuwa ofisi yake imetoa leseni ya uchimbaji wa madini katika shamba hilo baada ya kukidhi vigezo.
Kuna utaratibu wa utoaji wa leseni. Utoaji wa leseni unafuata geographical coordinates ambazo zinaletwa. Sisi ndo tunatoa leseni kwa kufuata mfumo wetu, na anaruhusiwa kuomba leseni popote, aidha ni kwenye shamba la nani au liwe la nani au la nani, yeye tunampa kibali cha rasilimali madini. Kwa hiyo liwe shamba la nani au la, anaruhusiwa. Kwa hiyo hata lingekuwa sio shamba la bibi, ni la mtu mwingine yeyote yule, tungempa leseni.